Raeli, mi nakwambia nakupenda na hakuna siku tena nitawahi kucheza. Kuja tuaminiane na tuoane. Nilikuwa napanga kuja kwenu, sasa hutaki kuniongelesha, hutaki kushika simu yangu, lakini sasa ukae tu ukijua mi nakupenda sana. Ni hiyo tu Gidi.
Asante sana, uwe na siku njema. Umesikia amesema yeye mwenyewe sitawahi kukucheza. Na sasa nilikuwa nakumwambia wewe ulikuwa unacheza, huyu msichana alikuwa anakataa. Amesema mwenyewe hapa wakati alikuwa anamalizia
Radio Jambo patanisho.
ujumbe wake baadaye, wacha tumpigie ndio tusichukue muda.
Thank you.
Lakini na anasema anaitwa Abdalla na anasema anaomba kupatanishwa na fiancé. Wamekuwa kwa uhusiano kwa miaka miwili na ndio tulikuwa tumepanga kuoana. Okay, tulikosana miezi 3 imepita.
The person you have called is not reachable.
Oh, huyu sasa now is not reachable.
We will notify you when the mobile subscriber is back.
Hey.
If you
Leo kwa nini patanisho nataka kugonga mwamba hivi? Haya, wacha nijaribu tena.
Please enter your password.
Labda ni shida ya network.
Thank you.
Najaribu tena, labda ni shida ya network hapo. Imeingia. Hello.
Hello, hello, hello Gidi.
Abdalla, habari gani?
Nzuri sana Gidi Na Ghost.
Nimeona hii message yako unasema ulikosana na fiancé kwa nini?
Anaitwa Rael.
Mmekosania nini?
Sasa Gidi, huyu msichana nilimpenda sana na alikuwa anasoma na peshta yake, anatoka hapo Dorof na alikuwa anasoma Mwibale. Sasa walikuwa anasoma na sister yangu Mwibale. Sasa kuna msichana mwingine pia alikuwa rafiki yangu, lakini sasa sikuwa naye uhusiano sana. Sasa tukaanzia tu hapo vita na yeye. Sasa tena tukakuja nikamwomba msamaha akanisamea tena, kuwa tu na yeye kabisa kabisa.
Okay, ndugu yangu, nimekuuliza mlikosania nini na huyu mwanadada?
Sasa huyu msichana yani aniamini.
Hakuamini.
Aniamini kabisa. Sasa mimi nilikuwa tu nataka mnisaidie, hata nilikuwa tu nataka kumuoa hii mwaka.
Ulikuwa umepanga kumuoa huu mwaka.
Yeah.
Okay, na akuamini kwa sababu unafanya mambo gani? Ni nini unafanya hiyo unafanya akuamini?
Sasa huyo msichana mwenye nilikuwa nakwambia ndiye mwenye alileta tu shida yani. Yeye anataka tu ningali na yeye, lakini si hivyo.
Huyo msichana mgani tena?
Anaitwa Vivian.
Ni mgani? Ni nani kwa haya mahusiano?
Sasa walikuwa tu wanasoma na yeye, lakini sasa huyo ni alikuwa tu mtu wangu, lakini tuliachana tu na yeye kabisa.
Okay. Kwa hivyo huyu mwanadada ambao unasema ni fiancé wako, mmekaa naye katika mahusiano kwa muda gani?
Huyu tulikaa tu na yeye karibu miaka 2 hapo, lakini sasa tumekosana. Ilikuwa nini 2 weeks tumekosana na yeye, hataki kuniongelesha.
Na yule mwingine aliingiaje maishani mwako? Kwa sababu kama ushakuwa na huyu
Sasa huyo mwingine sasa anakuwa tu namba yangu ananipigianga tu. Lakini sitakingi story zake, anatumianga zangu, lakini sitakingi story zake.
anakupigia simu. Okay, kwa hivyo huyo mwingine ndiye alisoma na dadako.
Wote walisoma naye class moja.
Wote walisoma klasi moja.
Walifanya nao walifanya form 4 wote. Walikuwa tu class moja. Lakini sasa napenda huyu Rael.
Huyu Rael ndo nampenda. Okay, sasa hivi yuko wapi?
Sasa ako tu kwao.
Ako kwao. Ukimpigia simu anasema nini?
Hataki kuniongelesha, hata si rahisi kuchukua simu yangu. Nikimuulizia shida iko hapa, anasema tu niko sawa tu, niko sawa tu, hivyo tu.
Na nini unapendea huyu mwanadada? Tofauti yake na yule mwingine ni gani?
Huyu nampenda tu juu ako tu na heshima zake, yani Gidi.
Ako na heshima zake. Huyo mwingine hana heshima.
Huyo mwingine ni bulea sana.
Kwa sababu kawaida kabla
Ani tena huyo mwingine Alikuja akakatiana na beshte yangu, tunachezanga na yeye mpira sana. Sasa huyo beshte bana akajua, ikaleta shida, na nikasema kama ni hivyo kaa tu hivyo, sitaki stori zako tena, nataka tukosane na maplayer wangu.
Mm. Mhm. Okay, na ndio maana Rael ndio unasema ni mtu wako eh?
Rael ni mtu wangu, nampenda kabisa, ndio maana nimepiga Wakenya wote wasikie.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo tumtafute Rael eh?
Sawa Gidi.
Ili nione kama mtaweza kupatana. Kwa hivyo usikate simu tafadhali. Tunaendelea na patanisho msikilizaji, ambapo huyu ndugu tayari ametueleza kuna mwanadada alikuwa amepanga kuoa, amekaa naye miaka 2, lakini wamekosana pale kwa sababu ya mwanadada mwingine ambaye pia anamtaka. Cha kushangaza ni jamaa anataka kuoa, kuna mmoja anamtaka na kuna mmoja amtaki. Sasa huyu amtaki ndiye anamtaka, yule ambaye anamtaka amtaki. Mambo ya vijana haya. Kwa hivyo namtafuta huyu mwanadada ambaye anasema anaitwa Rael, amenipatia namba 2,
Please enter your password. Follow.
namba 2 ili tuweze kumpata.
Thank you.
Kwa hivyo naanza na hii namba ya kwanza, tuweze kupata fiansi wake Rael, tuone kama wataweza kuelewana. Haya, hiyo ni mara ya kwanza tunapiga hiyo namba ya kwanza na namba 2. Na wacha niulize huyu ndugu kwanza, hii kwa nini kama hii ndio namba anatumia Abdalla?
Yes Gidi.
Ni namba gani anatumia, hii ya kwanza ama hii ya pili?
Year 15.
Hii inaisha na 815.
Yeah.
Na bona simpati hajashika. Anyway, wacha nipige tena eh.
Sawa.
Shikilia hapo ni mjaribu tena.
Please enter your password. Thank you.
Ile patanisho ya kwanza jamaa alitoweka. Hii ilikuwa ni backup patanisho. Ndio tunajaribu kumpata huyu fiancé wa huyu ndugu ambaye anaitwa Abdalla. Haya, huyu Rael sidhani kama tutampata. Tumejaribu mara kadhaa hatumpati.
Hello Gidi.
Abdalla, huyu mpenzi wako ni kama apatikani.
Yes. Na umejaribu hiyo namba ya pili?
Nimejaribu zote.
Sasa utanisaidiaje Gidi?
Ama huyu ashakuacha ndugu yangu. Si ukubali ishe.
Sasa nitakubali aje mwenyewe hajaniambia Gidi.
Sio lazima kuambie.
Sangeniambia, sangeshika tu simu aniambie.
Mtu anakuacha kuambiangi. Eh? Unaona tu action. Eh. Alienda lini?
Tuliachana naye karibu 2 weeks ago.
2 weeks ago. Mlikuwa mnaishi pamoja?
Ati?
Mlikuwa mnaishi pamoja?
Hapana.
O, hamko mnaishi pamoja.
Yeah.
Lakini baada hizo wiki 3 haujampata tena kwa simu.
Ashiki simu yangu.
Si unaona hata sisi tunajaribu ashiki simu zetu. Huyu huenda ikawa ashakuacha ndugu yangu. Na mimi nashuku ulikuwa na double deal.
Ati?
Ulikuwa na double deal.
Hata si hivyo Gidi.
Mimi nakwambia ukweli kwa sababu nimesoma hii ni yako. Wewe ulikuwa na huu mwingine na bado uko na huu mwingine. Ulikuwa unachezea wasichana. Na sidhani hata alikuwa fiancé wako.
Hata
Huyu ulikuwa tu wapenzi. Na ulikuwa nao wawili, akagundua, na ndio maana amekuacha. Niambie tu kweli ndugu yangu.
sasa walikuwa wanasoma pamoja, hata tena sijui walitaka kupikana huko shule.
Unaona?
Kitu kama hiyo sasa.
Sasa wewe ulikuwa na wapenzi wawili. Eh?
Lakini sasa napenda huyu.
Kama unapenda huyu na hakutaki, basi itabidi uchukue yule mwingine na maisha iendelee.
Hapana, huyo mwingine nilimkataza stori zake, lakini stori zake.
Sasa wewe utasaidika namna gani?
Kwanza hata kwanza nilimblock.
Sasa utasaidika namna gani? Kwa sababu kama hakutaki, utasaidika namna gani? Hebu shikilia hapo, producer ananiambia nijaribu hii namba ya pili tena, ni kama anaweza patikana. Kwa hivyo shikilia kidogo
Please enter your password.
nijaribu kupata Lea hapa ili tuone kama
Thank you.
Ataweza kupatikana. Patanisho huwa na changamoto wakati mwingine, kwa hivyo huwa ni kupambana tu hadi dakika za mwisho mwisho. Kwa hivyo unajaribu tena kumpata kwa hii namba nyingine. Producer ameniambia nashika hii namba na tena sidhani kama Lea yuko tayari kuzungumza. Huende ikawa labda anatusikiza na atake kuongea na huyu ndugu. Kwa hivyo itabidi tukubali. Producer hata ingawa anasema ameshika simu yako, sisi amekataa kushika yetu, na pia unajua muda pia inasonga songa. We ndugu yangu,
Yes, Gidi.
itabidi utafute njia nyingine ya kuweza kumpata huyu mwanadada ili muweze kuelewana.
Aha. Ah.
Kwa sasa hata simu zetu hashiki.
Ah.
Kwa hivyo huende ikawa anasikiza na labda bado amekasirika na hataki mambo yako.
Ah. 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 Sawa Gidi.
Haya, ikiwa nakusikiza ni mambo gani ungependa kumwambia? Mwambie ni hivi na hivi na hivi tukimalizia.
Mi Gidi namwambia tu nampenda. Hiyo
Mwambie moja kwa moja, mwambie Lea ni hivi na hivi na hivi.
Raeli, mi nakwambia nakupenda na hakuna siku tena nitawahi kucheza. Kuja tuaminiane na tuoane. Nilikuwa napanga kuja kwenu, sasa hutaki kuniongelesha, hutaki kushika simu yangu, lakini sasa ukae tu ukijua mi nakupenda sana. Ni hiyo tu Gidi.
Asante sana, uwe na siku njema. Umesikia amesema yeye mwenyewe sitawahi kukucheza. Na sasa nilikuwa nakumwambia wewe ulikuwa unacheza, huyu msichana alikuwa anakataa. Amesema mwenyewe hapa wakati alikuwa anamalizia. Huyu Abdalla huyu. Huyu Abdalla huyu. Abdalla kapatikana.
Kila siku saa 2 asubuhi Radio Jambo tunapatanisha jamii.